Maombolezo, geuza uso wako utuone watu wako, japo twaishi katika ulimwengu wa dhambi. Usifiwe Yehova. Kukuimbia Baba mbinguni juu, usifiwe Yehova. Kukuimbia Baba mbinguni juu, usifiwe Yehova. Natamani na mimi Baba niingie mji ule wa uzima wa milele. Natamani na mimi Baba niingie mji ule wa uzima.
Amen.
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 Asante kwa waimbaji hawa ambao wametuburudisha wimbo mzuri sana ambao unakumbusha, unatuambia
Aba baririmbyi barakoze kubw'iyi ndirimbo itubwira ngo
eti wakati inafaa mie mwenye uliumba Mungu
njyewe Mana waremye
nikuimbie.
nguririmbire.
Amen.
Wapendwa, niliwaambiaka kwamba kuhubiri mbinguni hatutahubiriaka,
Bakundwa, nababwiye ko mu ijuru ntabwo tuzabwiriza,
lakini mbinguni tutaimbaka
ariko mu ijuru tuzaririmba
Amena.
na wamalaika.
n'abamarayika.
Amen.
Sasa jiulize kule kwenye utaimbaka, hapa kudunia unashindwa kumuimbia.
Noneho ibaze aho uzaririmba hano ku isi unanirwa kumuririmbira, mbese iriya uzagerayo?
Je, utafikaka kule kweli? Maisha yenye tunaishi hayo hapa
Ubuzima turiho hano
njo yenye tutaishi kule.
nibwo tuzabayo iriya.
Musiwazie kama kuko ingine tofauti. Nyuma ya kifo ni kubadilisha tu makao,
Mwe kugira ngo hari iyindi tandukaniro,
ni kubadilisha tu makao.
ni uguhindura gusa aho kwicara.
Lakini jinsi uko leo,
Ariko uko umeze none,
kama uko wa kukana neno la Mungu,
niba uri uwo guhakana ijambo ry'Imana,
na kule utakuwa wa kukana neno la Mungu.
niriya uzaba uwo guhakana ijambo ry'Imana.
Nabii njo mwenye anatuambia ile, kama leo uko musiamini
Umuhanuzi niwe utubwira gutyo. Niba none uri umutizera
unakufa,
ugapfa,
na kule utakuwa musiamini.
niriya uzaba umutizera.
Kama leo naheshimia neno,
Niba none waba uri kubaha ijambo, niriya
na kule utaheshimia Mungu.
Amen.
uzubaha Imana.
Kama leo unapendaka bandugu,
Niba none ukunda bene data,
na kule utapendaka bandugu mwa ile nchi ya wapendanao.
niriya muri wa mugwa bakundana uzakunda bene data.
Kule njo nchi ya wapendanao.
Amen.
Niriya abakundana bariho.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Juma lililopita tuliweza kujifunza
Cya cyumweru cyashize twabonye ngo
kusimama kwa upande wa Yesu.
guhagararira nangwa guhagarara ku ruhande rwa Yesu.
Amen.
Kusimama kwa upande wa Yesu
Guhagarara ku ruhande rwa Yesu ni
ni ya muhimu sana.
Amen.
iby'ingenzi cyane,
Ni ya muhimu kumutu mwenye iko na safari ya kwenda mbinguni, safari ya kwenda mbinguni.
ni iby'akamaro ku mugenzi uja mu ijuru.
Kwa sababu kama unamsimamia Yesu ungali hapa kudunia mwai mwili,
Uhagarariye Yesu mu mubiri ukiri hano ku isi, Yesu ntabwo azakwihakana nawe.
Yesu hata kukanaka na wewe. Msiwazie kama nyuma ya kifo njoo unaweza kutubu.
Mwe kugira ngo hanyuma y'urupfu niho wakwihana, oya.
Hapana. Nyuma ya kifo hakuna masamaha
Hanyuma y'urupfu ndakubabarira bihari
na tena hakuna kutubu.
kandi nda no kwihana.
Mbele tuendelee, kuna wazo, kuko kitu yenye niliona
Mbere y'uko dukomeza hari icyo nabonye,
ni video yenye niliona.
ni videwo narebye.
Wapendwa,
Bakundwa,
kama muzaza anakuonya kuneno la Mungu, biitike na ungali mwai mwili.
umubyeyi aguhuguye ku ijambo ry'Imana ubyemere ukiri mu mubiri.
Mzazi mubaya ni ule mwenye atakwambia
Umubyeyi mubi ni uriwe uzakubwira ngo urabizi, ubuzima burababaje cyane,
eti unayua maisha ni magumu, unaweza enda sherati,
ushaka wagenda ugasambana,
banakupatia pesa tunaishi, unaona tuko maisha magumu.
bakaguhereza amafaranga natwe tugakomezamo mu buzima, urareba ubuzima buragoye cyane.
Ule njo mzazi mubaya.
Uwo niwe mubyeyi mubi.
Unaweza vala
Wakwambara
unavala suruali kusema wanaume na baba leo bakuone kama uone kama ni nani.
ukambara ipantaro, abagabo b'uyu munsi nabo bakurebe barebe niba uri nde.
Ule ni mzazi mubaya.
Uwo ni umubyeyi mubi.
Mzazi mubaya ni ule mwenye atasukuma mtoto wake munjia zenye hazipendeze Mungu.
Umubyeyi mubi ni uriya uzasunika umwana we mu nzira zitanezesha Imana.
Wapendwa, nilipoiona
Noneho ndebye iyo videwo
niliwaza mingi sana.
natekereje byinshi cyane.
Niliona ni video yenye nasema kwa watoto.
Narebye ni videwo ivuga ku bana.
Kulikuwa kijana alisoma,
Hari umusore wize,
aliposoma kapata
noneho yize
doktora, alikuwa doktor,
abona idogtora, yari ari dogiteri,
alikuwa anatunza muhopitali fulani, alikuwa mkubwa.
yari ari umuganga, umuntu mukuru cyane.
Na tena wakati alikuwa anatunza,
Noneho igihe yavuraga,
lakini wakati alikuwa kijana
ariko igihe yari ari umusore mutoya,
mdogo, baba na mama walikuwa waamini,
ababyeyi be bari abizera,
walikuwa wanamwambia, mbona haupendake kwenda kukanisa na kupenda Mungu?
baramubwiraga, kubera iki udakunda Imana no kugenda ku itorero?
Hauyue kwamba kila mtu iko na mwisho?
Ntabwo uzi ko buri muntu afite urusozo rwe?
Kiana alikuwa masomo, walikuwa wanabambia
None uwo musore ku masomo bababwiraga ngo
aseme wasikuwe wanabadanganya
be kuja bababesha,
vile vya kusema Yesu mbinguni hayakuwaka, ni ya mumawazo.
ibyo byo kuvuga ngo Yesu ngo mu ijuru ntabwo birakabaho, nibyo mu bitekerezo gusa.
Kadiri aliendelea na komala, wazazi wanabimwambia anakatala.
Uko yakomezaga ari gukura, ababyeyi bakamubwira akanga.
Wapendwa, akakuwa doktor.
Noneho bakundwa aba umudogiteri.
Alipokuwa doktere, alikuwa anaona jinsi anatunza watu wanakufa mbele yake.
Igihe yaba umudogiteri rero, yarebaga ukuntu avura abantu bagapfa, bagapfira imbere ye.
Anaona, anawaza hawa watu wanaenda wapi?
Noneho agatekereza abantu bajya he?
Sasa kulikuwa mhubiri mwenyewe alifikaka kwao,
Noneho hari umubwiriza wageze iwabo,
aseme mimi nataka kukwambia juu ya Yesu, juu anakupenda.
aramubwira, nenda kukubwira ku byerekeranye na Yesu uko agukunda.
Juu ya Yesu.
Ngo Yesu
Toka pale. Akamwambia toka pale sasa hivi.
ngo va iyo genda.
Akamfukuza. Hayue kama iko anafukuza Yesu.
Aramufukuza, ntabwo yari azi ko ari gufukuza Yesu.
Kukazi kulikuwa mama mwenyewe alikuwa anamwambia juu ya Yesu.
Noneho ku kazi hari umumama wamubwira ku byerekeranye na Yesu, ngo Yesu
Yesu, kwa vile vitu njoo mnaishingizaka ndani.
ngo ni ibintu mumwishira mu bitekerezo.
Akamwonyesha ushuhuda ya mtu mwenye alikufaka
Noneho amwereka ubuhamya bw'umuntu wapfuye
wakati aligongwaka,
igihe bamugonze
alishukaka kuzimu.
yamanutse ikuzimu.
Samahani, mwenye alikufaka
Mumbabarire, uwapfuye noneho yireba mu bwiza.
kisha akajiona muutukufu. Wakati aliona nafasi kwenye kuzuri sana, oh, akasema hapa njo kwenye nilikuwa napigania kufika.
Igihe yarebye ahantu heza cyane akavuga, oh, hano niho nagwaniraga kugera.
Wakamuuliza, juu ya nini umefika hapa?
Baramubaza, kubera iki ugeze hano?
Siku yako haiyafika,
Ngo umunsi gwawe ntabwo urakagera,
rudia.
garukayo.
Akajiona amerudia mumwili tena, na akajiona iko mhospitali,
Noneho yibona mu mubiri, yibona ari muri iyo hopitali,
migulu siyuwe bako banatia
ibirenge sinzi ibyo bashiragamo,
bako banatia dawa kusema arudie.
bashiragamo imiti kugira agaruke.
Wakati aliona ile ushuhuda, Ile ni mafikiri ya watu wenye wanajiingizaga ndani, achana nalo.
Igihe yarebye ubwo buhamya, Ngo ibyo ni ibitekerezo by'abantu, reka byireke.
Angalishu nezi kuwa huko nafukuza, kumbe huko nafukuza Yesu hauyue.
Ngo witonde, waba uri gufukuza Yesu utabizi.
Yesu anaweza simama hapa mumutu wenye unaona kama ni wa kawaida,
Yesu yahagarara hano mu muntu ureba ari usanzwe
Ndiyo.
haujue na unamkataa lote.
utazi, kandi ukamwanga karamata.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Na katika Waebrania inatuambia
No mu Baebraniya baratubwira
eti musikatae ule anenaye,
ngo we kwanga wa wundi uri kugamba,
musikuwe sawa wale wenye walimukatalaka alipokuwa kudunia na wakahukumiwa.
mwe kuba nka babandi bamwanze bari ku isi kandi bashyirwaho urubanza.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Sasa ule kijana aliendelea maisha ya vile,
Noneho uwo musore yakomeje ayo maisha, ubwo buzima, bakamubwira ibyerekeye Yesu, none akabafukuza ngo mugende iyo Yesu, ngo nje ufite dogiteri kandi mvura abantu, mwe kumbwira ibya Yesu.
wanamwambia juu ya Yesu na wafukuza toka kule ya Yesu ile doctor, I treat people, don't say about Jesus. Bana basarau sana kabisa. I'm doctor, nini sikusoma vile?
Akabasuzugura cyane ngo ndi umudogiteri, njewe ibyo ntabwo nabyize
Habakumasoma, habakutuambia juu.
mu masomo, ntabwo batubwiye.
Nioneshe. Akasema nioneshe Yesu kama iko namna gani.
Noneho nyereke Yesu uko ameze.
Lakini ukiniambia matematiki nitakwambia 2 kuongeza 2 ni sawa 4.
Ariko umbwiye imibare ndakubwira kabiri kuongeza kabiri ni kane.
Ile ni real, is real.
Ariko ibi ni birebeka, ni birebeka.
Lakini usinambie vitu vyenye biko venye havionekane.
Ariko we kumbwira ibintu bitarebeka.
Mtu wa kwenda kuzimu,
Umuntu ugana ikuzimu,
hata unaweza mwambia miujiza na kuwa.
nubwo wamubwira gute ibitangaza bikaba.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Siku moja ilikuwa asubuhi moya, akasikia mafikiri yake inamupita, sijue ya kutunza watu,
Umunsi umwe hari ari mu gitondo, igitondo kimwe, yumva ibitekerezo bimurenze byo kuvura abantu, sinzi.
akajidunga sindano ya kusema mara moja sinzi akufe.
Noneho yikubita urushinge kugira asinzire apfe.
Akufe. Kujipiga sindano,
Yikubise urushinge,
akaona jinsi kwa nakufa, kalumia kuumia, akaita ba daktari wengine wamusaidie.
areba uko ari gupfa, ahamagara abandi badogiteri ngo bamufashe.
Kufika pale ilikuwa trop tard.
Bageze aho batinze.
Pale pale
Ako kanya
alijiona kwanza iko anashuka fasi ya giza, iko anashuka, iko analalamika, anaita mama, mama hakuwake kule,
yibonye ari kumanuka ahantu hari umwijima ari kurira, akahamagara mama, mama iyo ndabwabayo, papa mumfashe, papa ndabwabiyo, sinzi mwene data, mwene data ndabwabiyo.
papa nisaidie, hakuwake kule, si ndugu yake hakuwake kule. Alishuka wapendwa.
Yaramanutse bakundwa, ageze iyo
Alipofika kule aliona watu jinsi kule, aseme ni kilio.
yarebye iyo ngo ni amarira gusa.
Hiyo filmu ukiiona huku naona bako wanalia, hakuna mwenye iko na
Iyo videwo uyibonye ni amarira gusa.
jinsi Biblia inasema
Uko Bibiliya ibivuga
eti jinsi ule tajiri alifika kule akateseka,
ngo ukuntu wa mukire yageze iyo arababara cyane.
akafika kule akakutana batu bako wanalia
Noneho nawe ageze iyo asanga abantu bari kurira,
na benye alikuwa anatunza bako kule, akamaona.
na ba bandi yavuraga bariyo, arabareba.
Akamuona kuko moya mwenye alikuwa anaitwa Carson,
Ngo hari umwe witwaga Kanso,
akamwambia uko hapa?
nawe uri hano?
Iko analia,
Ari kurira.
iko anajiuliza ndapata Yesu namna gani?
None ari kwibaza, none ndabona Yesu gute?
Yesu hakuwake kule.
Yesu ndabwo abiyo.
Akalia, wakamuonesha benye majirani yake, benye na wanafunzi benye
Ararira, baramwereka b'abaturanyi be na b'abanyeshuri bapfuye,
walikufaka, benye balikuwa wana neglige neno la Mungu, bako wanalia kule.
ba bandi basuzuguraga ijambo ry'Imana bari kurira iyo.
Ilinihuzunisha sana nilipoiona.
Byarambabaje cyane mbireba, byarambabaje cyane.
Ilinihuzunisha. In the present, tell in the present, when in the present, where is the perfect, tell that, right? Thank you. Sasa
Noneho
Wakati alifika kula kawaona wale wanafunzi wa jirani yake,
Ageze iyo abona ba banyeshuri babaga hamwe,
wamoja wenyewe walikufa wako wanalia kule.
benshi bapfuye bari kuririra.
Akajiuliza, kaona kabisa vile vyenyewe walikuwa wanasema
Noneho aribaza abona bya bindi bavugaga ngo ni hano,
ni hapa. Oh la la, akatafuta namna ya kutubu,
ashaka ukuntu yakwihana, ntabwo byashobotse.
haikuwezekana. Sasa alipokuwa iko pale, bako banamuonyesha watu benye anayua na benye hayuwe, benye na bakubwa viongozi bako kule.
Noneho ari aho bari kumwereka ba bandi yari azi na ba bandi yari atazi, ba bakuru b'abayobozi bariyo.
Sasa kule yulu bako banamureanime, iko mu salle ya reanimation,
Noneho hariya iriya hejuru bari kumureba ibyo ari gukora,
bako iko mu salle de reanimation,
ari ahantu
kusema bamurudishe tena, bako banamutunza kusema barudishe roho yake.
bari kumuvura kugira ngo bagarure umutima we.
Sasa kadiri walimuonyesha, walimwambia wewe siku zako za kufa haziyafika,
Noneho uko bakamweretse, bamwereka ko iminsi yawe yo gupfa ntabwo irakagera,
rudia, siku zako haziyafika za kukufa.
garuka, iminsi yawe yo gupfa ntabwo iragashika.
Alipofika sasa akajikuta muhopitale iko balishatia machuma, balishatia masindani bitu,
Noneho agarutse yibona mu hopitali bashizemo ibintu, ibyuma,
akashituka iko anavikatakata,
noneho ashiduka ari kubica, akabica, akabica, amera nk'umusazi, yiruka yiruka muri hopitali, umudogiteri muzima ari kwiruka, ari kwiruka, ari kureba inyuma, nangwa iri ikuzimu wabona bari kumukurikira.
anavikatakata, akakuwa saa mwenda wazimu, akakimbia muhopitale, daktari mzima iko anakimbia, iko anakimbia, iko anaona nyuma labuda kule kuzimu inamfuata. Akakimbia akakamata ile gari ya ambulance unaionaka, akaingia ndani, akakimbia kusema labuda njoo hapa bawache.
Ariruka afata ya modoka ya ambulance murayirebaga, yinjiramo arayitembeza, ariruka, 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 agera mu ishyamba.
Akakimbia, akakimbia, akafika mupori kwenye alifika, akaona labuda hata batamukamata, ngoja niende na mugulu.
Aho yageze abona ahari bamufata, reka nze ngende n'amaguru.
Akakimbia na mugulu
Ariruka n'amaguru kugira ngo arebe ahantu hari itorero.
kusema aone kwenye kuko kanisa. Alipoona akafika kwenye kuko kanisa, akakimbia mule ndani, roho yake iko.
Igihe yageze ahari itorero, yirukira mu iyo torero.
Pastor alikuwa anaomba, akamwambia unakufa lini?
Umutima we, pasiteri yari ari gusenga, aramubwira ngo ubaye iki?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngo buretse, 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 ari kureba ko mbese bacyamukurikiye.
Iko naona kama bangali wanamfuata. Uamini Yesu
Wizere Yesu
ungali mwa hii mwili, njoo yenye inaweza kubalika.
ukiri mw'uyu mubiri, nico cemegwa.
Alipofika pale akasema, niliambiwa juu ya Yesu, nilizarau, lakini leo vyenye nimeona mimi nakuya kutubu, mimi nakuya kuamini Yesu.
Noneho ageze aho aravuga ngo bambwira ku byerekeranye Yesu, narasuzuguye, ariko none ibyo nabonye ndaje kwizera Yesu, mumfashe ndebe yuko nanjye nakwizera Yesu.
Wa ndugu, unisaidie nione kama ginzi mimi naweza amina Yesu. Nilikuwa dokta, nilizarau mahubiri, akaona ginzi niliwaambiaka ile sinema yote ya bale wenye balikuyaka kumuhubiri ikakuya mumacho yake,
Nari undi umudogiteri, nasuzuguye ababwiriza, areba uko nababwiye ya videwo yose aba bandi baje kukubwiriza iraza mu maso ye,
akaona ginzi alikuwa na bafukuza.
areba uko yabafukuzaga.
Oh, akaregrete,
Oh, noneho
akaregrete, arababara.
yumva ababaye.
Unaona
Murareba
wapendwa, usikatae Yesu na ungali mwa hii mwili,
bakundwa, we kuzanga Yesu ukiri mw'uyu mubiri,
na wakati unafika umu unasinzia,
n'igihe ugeze umu ugasinzira,
mwili yako unaipatia usingizi, unamwambia usingizi, ngoja kwanza nikupatie usinzie.
umubiri wawe ukawuhereza gusinzira, ukamubwira ngo gusinzira reka nze nguhereze gusinzira, umubiri ukawudondoza, ariko umunsi umwe uzakwanga.
Mwili uibembeleze, siku moja itakukatalaka. I'm telling you the truth.
Ndi kubabwira ukuri,
Kadiri uko naacha mwili yako, oh, mwili unapenda kusinzia.
uko uri kureka umubiri wawe, umubiri ushaka gusinzira, oh, sinzira.
Oh, ngoja sinzia. Oh. Unataka kuregea si?
Oh,
Unataka kuregea? Kuchika indege?
wenda gucika indege se?
Oh, ndio, hakuna shida.
Oh, ingo Nta kibazo.
Ibembeleze. Huyu ni adui mubaya.
Idondoze.
Ndiyo.
Uyu ni umwanzi mubi.
Jana tulikuwa tunaangalia mahubiri, tulikuwa tunafuata mahubiri, tukaona ajabu kubwa sana yenye ilituhuzunisha sote.
Ejo twari turi gukurikira ububwiriza,
Tulikuwa mu maombi jana,
tureba ibintu byatubabaje, noneho dukubita amavi, ariko Imana
tukapiga magoti, lakini Mungu akasikia.
Amen.
irumva.
Wakati shetani anaona mtu mwenye iko anamgusa mulicho,
Igihe Satani abonye umuntu uri kumukora mu ryico,
kama umemupakala mavi mumacho shetani
ukubise amabyi mu maso Satani kugira bamwange,
kusema bamukatale, na wewe anakuwa takaka mwai mwili.
nawe
Eh, ashindwe.
agushamburira mw'uyu mubiri.
Ndugu yetu ni pastere wetu, anaishi kule Kongo, tulikuwa tunaiona online.
Ni pasiteri wacu atuye muri Kongo, twari turi kureba kuri video online, yari ari Lubumbashi,
Alikuwa Kazadi kule Lubumbashi, alikuwa anahubiri, anakemea zambi,
yari ari kubwiriza agacaha ibyaha,
achaha byaha. Anasema kuko badada wenyewe banakuyaka banatosha mimba,
akavuga hari abashiki bacu bazaga bagakuramo amada,
unazania seme ni msichana, kumbe ni mwanamke.
ukagira ngo ni umukobwa kumbe ni umugore.
Mwanaume anakuya iko anabebesha mamimba bamusika,
Umugabo akaza ari gutera inda abakobwa,
aseme kuzimi inakungojea.
aravuga ngo ikuzimu hari kukurindira.
Wamama akawakemea, wamama wanajifanya mubaya.
Abamama arabacaha ngo abamama bakikora nabi.
Mwa ile maombi nilisikia kabisa Mungu.
Nk'amashengesho numvise.
Kisha shetani akamuonea wivu,
Noneho Satani amugirira ifuhe,
akamupiga. Wapendwa, nawaambia
yaramukubise. Noneho bakundwa kubabwira, mama yaza ari aho ari kureba,
mama njo mwenye alikuwa iko anaona, mimi nilikuwa nasikia, nilikuwa nasoma kama na kitabu.
nje ndi kureba, ndi gusoma igitabo.
Njo akanambia aseme pastere ameanguka chini.
Noneho arambwira ngo pasiteri aguye hasi.
Oh la la, wapendwa wote walilia, ni asamble ya watu elfu ngapi, wote walilia kwa sauti kubwa kabisa,
Noneho ni amateraniro magari cyane, abakristo bose barize ku majwi arenze.
wakapiga magoti, wakamubeba, akaenda. Alikuwa mkoma, akawa ameingia mkoma.
Noneho bakubita amavi, yari yagiye muri koma, noneho abakristo bakubita amavi baramusengera.
Na sisi tuliomba,
Natwe turasenga,
Amen.
tuliita Mungu saidie.
Amen.
twahamagaye Imana ngo Mana fasha.
Nyuma ya kuomba magharibi, nikaita,
Noneho hanyuma yo gusenga, noneho nimugoroba ndahamagara,
nikatafuta namba, nikaongea na mke wake.
noneho nshaka inimero nganira n'umugore we,
Akanambia baba iko na nasikia kidogo, lakini aliumia, wamemubeba kwa hospitali, tuko kwa hospitali
arambwira ngo ari kumva gakeya, bamujanye kuri hopitali, turi kuri hopitali akanya,
kuona mifupa kwa sababu alianguka kulukuta chini.
kuko yaguye hasi ku ruguta.
Kisha akanambia iko nasikia, Mungu muendelee kuomba.
Noneho arambwira ngo ari kumva ariko mukomeze gusenga.
Kisha mwe asubuhi,
Noneho mw'iki gitondo,
kwa sababu ilikuwa inatupreokipe, wapendwa, mupendane, hakuna kenye kitaingia mbinguni pasipo upendo.
kuko bakundwa mukundane, kuko ndakizinjira mu ijuru atari urukundo.
Amen. Ni ukuri.
Nilipoita
Noneho mbamagaye
akaniitika, akanambia ni mimi, nikamsikia ni yeye.
arambwira ngo ni nje, ndumva ari we.
Oh, nikamwambia ni wewe.
Ndamubwira ngo ni wowe, noneho uri kwiyumva gute?
Sasa unaendelea vipi? Afadhali.
Ngo ndi kwiyumva neza gakeya.
Nikasema tukashukuru Mungu, tulikuwa na mama tukasema Mungu apewe sifa sana.
Noneho dushima Imana, twari turi hamwe na mama, turavuga ngo Imana ihabwe icyubahiro cyane.
Akatwambia muendelee kuomba.
Aratubwira mukomeze gusenga.
Amen. Amen.
Wakati unapoomba uombee wandugu wote kudunia,
Igihe usaba
Amen.
hauyue ile maombi jinsi itasaidia nani.
usabire bose mu isi, ntabwo uzi ayo masengesho ninde azafasha, kuko Satani
Juu shetani anatukatala, iko
Ndiyo.
aratwanga, ari kutugwanya bakundwa.
anatupiganisha wapendwa. Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe.
Amen.
Wakati tungali hai, hii mwili, roho na nafsi yetu tuvipatie Yesu.
Igihe cyose tucyari muri uyu mubiri, byose umwuka wacu n'ubugingo tuzabuhereze Yesu.
Amina.
Tuipatie Yesu leo.
Tubihe Yesu none.
Amen.
Usimupatie yake wakati yenyewe nakuja, pana.
We kuzamuhereza ku minsi izaza,
No, mupatie nayo leo.
bimuhereze none.
Amen.
Wakati Biblia inasema wakati unasikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
Bibiliya iravuze igihe
Amen.
wumvishe ijwi rye, we kuzakomeza umutima wawe.
Kwinangira mutima wawe, ndukomeze kwinangira mutima wawe. Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Tutasoma neno la leo,
Turasoma ijambo ry'uyu munsi,
tutaweza kusimama.
turahagarara,
Tutasoma katika Matendo ya Mitume
turasoma mu Byakozwe n'Intumwa
sura ya 7 mstari wa 8.
igice cya 7 umurongo w'8.
Tutasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Tutasoma mu Kiswahili.
Turasoma mu Giswahili.
Akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 4. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Ngoja nirudilie tena.
Reka nze nsubiremo.
Akamupa agano, unaweza kurudilia ukitafsiri. Akamupa agano
Amuhereza isezerano, isezerano ryo gukebwa.
la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka,
Noneho Aburahamu abyara Isake.
akamtahiri siku ya 4.
Noneho umunsi wa kane Isake arakebwa.
Isaka akamzaa Yakobo,
Isaka abyara Jakobe,
Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu.
na Yakobo abyara abana 12 ari ba basaza bacu.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Data wacu uri mu ijuru hejuru,
kuja na utafsiri hii neno
ngwino usobanure iri jambo
Amen.
we mwenyewe uliliandikaka,
wowe waryanditse,
kwa sababu mimi siwezi lifasiria,
kuko njyewe ntabwo narisobanura, ariko iriya mu ijuru
lakini kule mbinguni kuko mtafsiri mzuri
hari umusobanuzi mwiza,
Amen.
mwenye tuliita hapa kuje
wa wundi twahamagaye hano aze
akuja tutafsirie.
Amen.
adusobanurire.
Mipango yote ya ibilisi shindwe,
Mipango yose y'umwanzi itsindwe,
lakini yako iweze kusimama.
ariko iyawe ihagarare.
Amen.
Sikilizisha watoto wako mjina la Yesu Kristo, amen.
Umvisha abana bawe mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tuweze kuketi.
Twakwicara.
Leo asubuhi ya leo
None iki gitondo cy'uyu munsi
tutazungumzia
turaganira
kuneno yenye inasema Roho Mtakatifu ni nini?
ku jambo ivuga ngo Umwuka Wera ni iki?
What is the Holy Ghost?
Umwuka Wera ni iki?
Roho Mtakatifu ni nini?
Umwuka Wera ni iki?
Mbona wanasemaka Roho Mtakatifu?
Ko bavuga ngo Umwuka Wera,
Roho Mtakatifu ni nini?
Umwuka Wera ni iki?
Tumesikia
Twumvishe
Ibrahimu alipatiwaka agano,
Aburahamu yahabwe isezerano,
na ile agano Mungu akamwambia, mtu wa kwako
n'iryo sezerano Imana iramubwira, umuntu w'iwawe
asiyetahiriwa
udakebwe
atakatiliwa mbali, atakatiliwa mbali,
azagenda kure,
atatoshwa ndani yenu.
azavanwa muri mwe.
Ile ahadi ya kutahiriwa
Noneho iyo sezerano yo gukebwa
iliamurishiwa kwa wanaume.
ni abagabo gusa, ni abagabo gusa.
Aliambia wanaume, kila mwanaume atahiriwe.
Yabwiye abagabo, buri mugabo wese ashobora gukebwa.
Kwa Israeli alama ya kusema uko na Roho Mtakatifu ilikuwa tohara.
Abayuda ikimenyetso kivuga ko ufite Umwuka Wera yari ari gukebwa.
Ile njo alama ya kuwa uko Mkristo.
Icyo nicyo cyari ikimenyetso kuri umukristo.
Kama uko mwanaume.
Ko niba uri umugabo,
Kwa wanaume Biblia ilikuwa inasema wanawake walikuwa wanatahiriwa wanaume wao,
ku bagabo Bibiliya yari yaravuze abagore ngo bakebwagwa mu bagabo babo,
kwa sababu mwanaume alitahiriwa na mwanamke naye ametahiriwa.
kuko umugabo wiwe akebwe, noneho n'umugore akaba akebwe muri we.
Sasa tusome Matendo
Noneho dusome Ibyakozwe n'Intumwa
1:8 kufika kukenda.
igice cya 1 kugera ku murongo w'9,
8-9.
ku umustari wa 8 kugera ku 9.
Lakini mutapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mutakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia, mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu, wingu likamupokea kutoka machoni pao. Hapa ni Yesu wakati alitaka aenda mbinguni.
Hano ni Yesu yari yenda kugenda mu ijuru.
Tumeona kwa kifupi
Turebye mu kigufi
kwamba Waisraeli,
ko Abayisiraheli
alama ya kwamba uko Mwisraeli wa kweli
ikimenyetso kiranga ko uri Umuyisiraheli w'ukuri
ni kutahiriwa.
hari ari ugukebwa.
Lakini sasa Yesu hakukuya na ile kutahiriwa.
Ariko Yesu ntabwo yaje nuko gukebwa.
Yesu alipokuwa na wale wanafunzi wake, alipowachagua wale wanafunzi 12,
Yesu ari kurondera babigishwa be 12,
wakati alikuwa anafikia wakati ya kwenda mbinguni,
igihe cyageraga ciwe cyo kuja mu ijuru,
akasema hivi:
avuga guca:
lakini mtapokea nguvu
ariko muzakira imbaraga,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
noneho ntazabagwaho Umwuka Wera,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
namwe muzambera abahamya
Yerusalema na katika Uyahudi wote
i Yerusalema na hagati ya Yudeya yose
na Samaria na mwisho wa nchi.
n'i Samariya no ku ruherezo rw'imigwa.
Yesu wakati alipotaka enda mbinguni
Yesu yenda kugenda mu ijuru,
aliwaambia kwamba katika
yarababwiye ko muri
Yohana 14,
Yohane 14
sitawaacha yatima,
ngo ntabwo nzabareka nk'imfubyi,
nitawatumia Roho Mtakatifu.
nzaboherereza Umwuka Wera.
Roho Mtakatifu hapa sasa anasema njo atawapatia nguvu.
Umwuka Wera hano noneho ari kuvuga ngo niwe uzabahereza imbaraga.
Kama huna Roho Mtakatifu hawezi shuhudia juu ya Yesu.
Udafise Umwuka Wera ntabwo wahamya Yesu,
Amen. Amen.
Hawezi shuhudia mpagani eti ulishakaanguka,
ntabwo wahamiriza Yesu ku mupagani ukamubwira ngo waraguye.
eti angalia wokovu ni jina la Yesu.
Reba agakiza ni mu zina rya Yesu Kristo.
Ni Roho Mtakatifu mwenye iko ndani yako mwenye anakupatiaka ile nguvu.
Uwo ni Umwuka Wera uri muri wowe, niwe uguhereza izo mbaraga.
Amen.
Sasa wanafunzi wa Yesu
Noneho abigishwa ba Yesu
walikuwa hawana nguvu,
bari badafise imbaraga.
na kuko wakati waliletea wale wanafunzi wa Yesu
Hari n'igihe bazaniye babigishwa ba Yesu
mgonjwa wakamushindwa, balimushindwa kumwombea.
umurwayi, noneho bananigwa kumusabira.
Wakaendea Yesu wakamwambia, mbona tumeshindwa kuombea huyu mgonjwa apone, ni nini?
Noneho bagendera Yesu baramubwira ko twananiwe kugira ngo Usabire uyu mugwayi akire ni ibiki?
Unaona, Yesu aliwaambia mungali na bwana harusi pembeni yenu,
Murareba, Yesu arababwira, mucyafise umugeni,
mukwe iruhande rwanyu.
umukwe hagati yanyu, hagati yanyu.
Unaona,
Murareba,
wakamshindwa kwa sababu bado nguvu za kutoka mbinguni bado walikuwa hawayapata.
noneho baramunanirwa kuko imbaraga ziva mu ijuru bari batarazibona.
Wengine walikuwa wadhaifu, sawa mie, sawa weye, sawa nani.
Abandi baze bafite intege nkeya nkawe, nganje, ng'undi muntu.
Kuko wakati Yesu aliendaka,
Hari igihe Yesu yagiye,
balirudiaka bamoya, bakarudia mu byenye balikuwa wanafanya ya zamani, balirudiaka kwenda kuvua samaki,
noneho baragarutse, abandi bagaruka mu byo bakoraga bya kera, bagenda
kuroba.
kuroba amasamaki.
Na japo Yesu aliwaambia mutoke kule, ndawafanya wa kuvua watu.
Kandi Yesu yarababwiye ngo muve iyo, nzabagira abarobyi b'abantu.
Sasa Yesu alipo watoka kidogo,
Noneho Yesu abavuyemo gakeya,
kila mtu alirudia yake.
buri muntu agaruka mu byo yakoraga.
Kisha akakutana ba Petro bako ku bahari bako banavua.
Noneho asanga ba Petero bari kuroba, bari ku Kivu bari kuroba.
Bavuaji banavalaka buchi.
Abarobyi bambara ubusa.
Kisha walipomuona wakasema
Noneho bamurebye baravuga
iko anatembea kumaji, mbona nafanana sawa Bwana wetu?
ari kugenda ku mazi, baravuga ngo wasana n'umwami wacu.
Walikuwa bado hawayakuwa na nguvu.
Bari batakabone imbaraga.
Petro akamwambia seme, sasa uko nani?
Petero aramubwira ngo ngurinde,
Uko Yesu? Kama uko Bwana wetu, niruhusu nitembee kumaji.
ngo niba uri data wacu nanje vuga ngende.
Kama niba uri umwami wacu, utubwire tuze, sibyo?
Niba uri umwami wacu nanje utegeke ngendere ku mazi.
Okay. Sasa
Noneho
alipomuona akamwambia kuja.
amurebye amubwira ngwino,
Kweli akasema nitembee, ndio.
ngo nanje ngende.
Okay. Petro akatembea.
Noneho Petero atangira kugenda.
Akaona, akasema ni yeye ti?
Ngo niwe di, niwe.
Ni yeye. Kisha akashakia.
Noneho agira gushidukanya.
Aliposhakia akazama.
Noneho igihe yashidukanye
Akazama.
arazama.
Wakati alipoazama,
None igihe yazamye,
Yesu akamwambia, ewe mwenye imani ndogo.
Yesu aramubwira, mu kwizera kwawe gutoya, aravuga data umfashe, data umfashe.
Akamshika mkono, akalia, Baba unisaidie. Walikuwa hawayakuwa na nguvu wapendwa.
Bari batakagira imbaraga bakundwa.
Tunakumbuka ile wakati Petro na Yohana walikuwa kwa ile mulango,
Turibuka icyo gihe Petero na Yohane baze bari ku urwo rugi,
ile mulango mzuri ya Yerusalema,
urwo rugi rwiza rwa Yerusalemu.
wakati walipataka nguvu,
Igihe babonye imbaraga,
wakaona kipofu na nani kilema kikawaomba msaada.
babonye ikirema, icyo kirema kibasaba imfashanyo.
Walikuwa hawana pesa, walikuwa maskini wapendwa, lakini walikuwa na Yesu.
Bari badafite amafaranga, bari abakene, ariko bagiraga Yesu.
Amen.
Wakati walipomuona
Noneho bamurebye, Petero na Yohana baramubwira ngo uturebe, ubitumbire.
Petro na Yohana wakamwambia, ututazame. Walikuwa na nguvu, walikuwa na assurance.
Bari bafite imbaraga, bari bafite
Amen.
Roho Mtakatifu ni assurance,
kwizera. Noneho Umwuka Wera ni
Amen.
ni tumaini.
ukwizera, ni ibyiringiro.
Wakati walimuona akawaambia,
Noneho bamurebye arababwira ngo
mututazame sisi,
muturebe neza twebwe.
uturebe twewe. Kisha walipomwambia vile,
Noneho ababwiye gutyo,
wale ule kiwete
noneho icyo kirema
kikawatazama,
kirabareba,
wakasema hatuna fedha au dhahabu,
baravuga ngo nta mafaranga dufite nangwa amazahabu, ariko icyo dufite kuko bari bafite Yesu Mitima yabo baramubwira mu izina rya Yesu haguruka
lakini kenye tuko nacho. Juu walikuwa na Yesu moyoni mwao. Wakamwambia, mjina la Yesu simama uende.
Amen.
ugende.
Wakajiendea.
Amen.
Barigendera.
Walikuwa na assurance.
Bari bafite
Amen.
Roho Mtakatifu ni nguvu.
kwizera. Ni ukuvuga yuko Umwuka Wera ni imbaraga.
Amen.
Roho Mtakatifu ni alama.
Umwuka Wera ni ikimenyetso.
Roho Mtakatifu njo yenye inatutenga na baulimwengu.
Umwuka Wera nicyo kidutandukanya n'ab'isi.
Roho Mtakatifu, kama una Roho Mtakatifu
Umwuka Wera utawufite
uko sawa, sijue niseme namna gani, mfumo sijue mtu gani.
umeze sinzi uko nabivuga, umeze nk'umupfumu, sinzi umuntu
Mtu mwenye hana Roho Mtakatifu ni sawa anapita nyama mubaya.
udafite Umwuka Wera
Mm.
aruta inyamaswa ububi.
Mimi nawaambia, atakuwe ndugu yako mwenye mnazalikana pamoja na wewe,
Ndababwiye, nubwo yaba ari mwene siko muva mu ndimu, adafite Umwuka Wera
kama hana Roho Mtakatifu iko kupita nyama.
ni umuntu mubi cyane kuruta inyamaswa.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu
Noneho Umwuka Wera
alipowajia,
abaziye hano, Yesu ari kubabwira ngo muzakira imbaraga igihe Umwuka Wera azabazira, ngo muzambera abahamya.
hapa Yesu anawaambia mutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowajia, mutakuwa washuhuda. Papa hawezi shuhudia kama Roho Mtakatifu haiko ndani mwako.
Ntabwo wahamiriza ko Umwuka Wera atari muri wowe.
Roho Mtakatifu njo mwenye anakushuhudiaka kama deja uko mwenye zambi.
Ni Umwuka Wera uguhamiriza ko uri umunyabyaha,
Amen.
Anakuhakikishia uko mwenye zambi, unapasha kukimbilia kwa Yesu.
akwemeza ko uri umunyabyaha, ushobora kwirukira kwa Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu njo mwenye anakushtakaka,
Umwuka Wera niwe ukurega, akakubwira ngo bino uri gukora mu mutima wawe ntabwo ari
anakwambia hivi vyenye uko nafanya mroho yako, anakwambia haiko mzuri.
Ndiyo.
byiza.
Na saa hii niko nakwambia kama kuko vitu vyenye havitendeke mu maisha yako,
N'aka kanya ndi kukubwira, hari ibintu bitagana neza mu buzima bwawe,
Roho Mtakatifu iko anakwambia
Umwuka Wera ari kukubwira,
hivi, lakini haiko mzuri,
Ndiyo.
ariko bino ndari byiza,
unapasha kuvitengeneza.
Amen.
wabyihanaho.
Kama huvitengeneze utapata marudio mabaya.
Utabyihanyeho uzabona kwisubira nabi.
Mm. Amen.
Lakini shetani anakwambia pale pembeni, achana na vile.
Ariko Satani akakubwira aho iruhande ngo reka reka ibyo, nga wa
Sawa ule kijana,
Mm.
musore
Oh la la.
achana na vile ni vyenye watu, achana, usihangaike na vile.
ngo reka ibyo, biriya ni iby'abantu, we kwisumbua kw'ibyo.
Oh, badunia banavala hivi,
No ab'isi bakambara gutyo, ijambo ry'Imana riravuze byange.
neno la Mungu linasema ubikatae, achana. Basi nao si ni watu ya Mungu.
Satani akakubwira ngo reka, nabo si abantu b'Imana.
Shetani ndio mwenyewe anakuambia vile.
Satani niwe uri kukubwira gutyo.
Mm.
Wapendwa, wakati neno hiki inasemeka hapa ni mtu unaona kamutu, lakini kumwisho unaonaka kumbi ilikuwaka Mungu di trop tard, very late,
Bakundwa, igihe ijambo riri kuvugwa hano, ureba umuntu, ariko hanyuma ukabona kumbe yari ari Imana, bizaba
wakerewa.
wakerewe.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi wake, mtakuwa washuhuda wangu.
Yesu abwira abigishwa be, muzaba abahamya banje.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Amen.
Neno la Mungu,
Ijambo ry'Imana,
mtumishi wa Mungu jana alikuwa anahubiri,
umukozi w'Imana ejo yari ari kubwiriza, aravuga ijambo ry'Imana niryo
akasema neno la Mungu njo yenye inaweza shinda shetani.
Amen.
ryatsinda Satani.
Hakuna mawazo yetu,
Nda bitekerezo byacu, ijambo ry'Imana gusa.
neno la Mungu tu. Unaweza kulisoma katika Mathayo 4:3 mstari wa mpaka 11.
Wabisoma muri Matayo 4:3 kugeza ku murongo wa 11.
Pale ni wakati shetani alikuya kujaribu Yesu,
Aho n'igihe Satani yaje kugenzura Yesu, kumugerageza.
kumugerageza. Alikuya kumjaribia.
Yaje kumugerageza
Wakati alimaliza siku 40
igihe yari arangije iminsi 40, yari ari gusenga,
alikuwa naomba, ule mdanganyifu akakuya kumjaribu,
none uwo mwanzi aza kumugerageza, aramubwira,
akamwambia, Naona umemaliza siku uko naomba na uko njala.
Uri kureba urangije iminsi uri gusenga ufite inzara.
Wapendwa, shetani anakuyaka na huruma mingi.
Bakundwa, Satani azana imbabazi nyinshi.
Msizani yake mtu mwenyeko na huruma mingi ni mtu wa Mungu.
We kugira ngo umuntu ufite imbabazi nyinshi ni umuntu w'Imana.
Oh, kabisa. Oh, oh, kweli umemaliza siku 40, unaona kabisa umeisha gonda kweli.
Oh, ngo kabisa urangije iminsi 40, oh, ndi kureba wananutse.
Geuza hii mawe, si hii mawe mikate uikule kabisa, kama uko mwana wa Mungu.
Ngo noneho hindura noneho aya mabuye imigati uyirye noneho niba uri umwana w'Imana.
Unaona zile huruma, unadhania sema ni huruma za mzuri.
Muri kureba izo mbabazi, muri kugira ngo ni imbabazi nziza.
Shetani iko na bujanja, eh?
Satani afite udukoryo akoresha.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Amen.
Kisha Yesu alimujibia tu kumushinda. Kumushinda.
Yesu kugira ngo amutsinde,
Alimushinda na neno.
yamutsinze n'ijambo.
Amen.
Hawezi shinda shetani na mafikiri yako.
Ntabwo wanesha Satani n'ibitekerezo byawe.
No. Yesu alimushinda kuneno.
Oya, Yesu yamutsinze ku ijambo.
Na sisi inafaa tumushinde shetani kupitia neno.
Natwe dushobora gutsinda Satani ku jambo,
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
binyuriye ku ijambo. Imana yacu idufashe.
Akamubeba kumulima mrefu.
Noneho amuzamura ku musozi muremure cyane.
Shetani hawezi kukuachilia kukujaribu.
Satani ntabwo yareka kukugerageza.
Tutajaribiwaka mpaka siku tutakufa,
Amen.
Tuzageragezwa kugera yuko tuzapfa,
ama Yesu anakuja kutuchukua.
nangwa Yesu aje kudufata.
Akamwendea akamwambia, seme
Agenda aramubwira ngo
sasa ile wakati juu Yesu alimwambia kila hakuna mtu mwenye ataishi kwa mikate tu,
noneho cyagiye ko Yesu yamubwiye, nta muntu uzaba ku migati gusa, ariko kuri buri
lakini kwa kila neno la Mungu.
Amen.
jambo ry'Imana.
Na pale Yesu akamjibia sasa pale kumulima,
Noneho aho Yesu aramusubiza harya ku musozi.
wakati shetani alimwambia sasa, ile wakati ulikuwa umesema sasa haviandikiwi, vilikuwa haviandikiwi, sasa
Igihe Satani yamubwiye noneho cyagihe wavugaga ngo iranditswe, noneho byari bitanditswe.
mara hiyo vinaandikiwa, njoo hapa maandiko.
Noneho hano biranditswe, ni ibyanditswe.
Usiitikake maandiko hata ni ya kweli ya kutoka mu Biblia, ya kutoka kwa shetani.
We kuzemera ibyanditswe nubwo byaba biri mu Bibiliya ariko bivuye kuri Satani.
Usibiitikake.
We kuzabyemera.
Bien, hata Biblia
Amen.
Nubwo Bibiliya yaba ibivuga ariko bivuye kuri Satani, we kuzabyemera.
inabisema lakini vinatoka kwa shetani. Usibiitike. Na weye utafute, kwa sababu ni Yesu juu alimwambia uruke, uruke,
Nawe uzashake ko Yesu yamubwiye ngo noneho usimbuke,
wamalaika watakukamata. Biblia inabisema
abamarayika baragufata. Bibiliya irabivuze kabisa.
kabisa. Mara hiyo pale anajua kama Mungu udhaifu wake ni neno lake.
Noneho aho azi ko Satani indege ze nkeya ari ijambo.
Mungu ni neno lake.
Imana indege ze nkeya ni ijambo ryayo.
Kama unasema neno lake Mungu lisemaka hivi, Mungu ataitika
Iyo uvuze ijambo ryayo ngo Mana wavuze guca, Imana irabyemera
Amen. Amen.
na atakujibia sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na mapenzi yake.
kandi aragusubiza nguko abishaka.
Sasa wakati alipomuonesha hiyo, akamwambia andiko,
Noneho amweretse ibyo, aramubwira, amwereka ibyanditswe,
naye akamjibia kwa maandiko,
nawe amusubiza n'ibyanditswe.
usimujaribu Mungu wako, usimujaribu Mungu wako,
Amen.
We kugerageza Imana yawe.
ntukamugerageze Imana yawe. Unaona,
Murareba
alimushinda kwa nini?
yamutsinze kuki?
Kwa neno.
Amen.
Yamutsinze n'ijambo.
Roho Mtakatifu sasa tuko tunazungumzia Roho Mtakatifu ni nini?
Umwuka Wera noneho turi kuganira, Umwuka Wera ni iki?
Roho Mtakatifu anakukumbushaka ile neno jinsi nasema
None Umwuka Wera akwibutsa ijambo ibyivuga
Amen.
kusema uweze kushinda mwovu shetani.
kugira ngo ushobore gutsinda umubi Satani.
Amina.
Haiko mafikiri yenye ulisoma ku masomo,
Ntabwo ari ibitekerezo wize ku masomo,
haiko filosofia ama matematiki ama sio biology,
ntabwo ari imibare nangwa biyoloji nangwa ibyo wize ku masomo,
ni neno la Mungu wapendwa.
ni ijambo ry'Imana bakundwa.
Amen.
Tusome katika Matendo ya Mitume 2 kufika 7, tusikie jinsi anasema.
Dusome mu Byakozwe n'Intumwa 2 kugera ku murongo wa 7, turebe ibyo avuga, turebe ibyo avuga.
Tusikie jinsi anasema. Wakati hapa ni wakati Yesu
Aha ni igihe Yesu
alipowaambia wanafunzi wake,
yabwiraga abigishwa be,
na hiyo inapatikana katika Luka
niyo wayisanga muri Luka 24,
24 44 mpaka 48 nafikiri
44 kugera kuri 48, nibyo ndekereza.
na 50. Sasa pale akasema
Noneho aho aravuga,
musifanye lolote, mwende mujifungie munyumba Yerusalemu
mwe kuzakora cyose, mugende mwifungire muri ya nzu ya Yerusalemu igihe Umwuka Wera azabaza,
mpaka Roho Mtakatifu awajie, njo mtaweza kufanya lolote
niho muzakora
Amen.
lolote.
icyari cyo cyose.
Mungu wetu atusaidie sasa.
Mana yacu idufashe.
Tusome sasa tusikie jinsi ilivyokuwa.
Noneho dusome twumve.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, samahani, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Walikuwamo ko Yerusalema Wayahudi walikikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake wenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Sasa hao wapendwa walikuwa Yerusalema,
Noneho aba bakundwa bari i Yerusalema.
pepo mkubwa ikawajaza, ikaingia mwa ile chumba,
Noneho umuyaga munini uza mw'icyo cyumba bari barimo.
na kila mtu akaona kukichwa ya kila mtu kuko moto.
Noneho buri muntu areba hejuru y'umutwe ya buri umwe wabo hari hari umuriro.
Amen.
Ndugu yangu, hawezi yua kama uko na Roho Mtakatifu. Mwenzako njo mwenye atayua kama uko na Roho Mtakatifu.
Mwene data, ntabwo wamenya ko ufise Umwuka Wera uri uruhande rwawe, ntuzamenya ko ufise Umwuka Wera.
Amen.
Ataona vyenye uko nafanya
Azareba ibyo uri gukora,
njo atayua ile, kwa sababu kila mtu aliona mwenzake
niwe azamenya, kuko buri muntu yarebye mwene se, uriya afite, uriya afite.
ule iko na nani. Mwenye hakuona kuko moto alisema hapana, Roho Mtakatifu yeye hana.
Utarabonye hari yavuze ngo oh, uriya ntabwo afite Umwuka Wera.
Unaona, hapa Biblia inatuambia kila mmoja kaona ndimi ya moto iko juu ya kichwa yake,
Hano Bibiliya iratubwiye ngo buri muntu areba umuriro, indimi z'umuriro iri kuri buri mutwe wa kila muntu.
wakasema kwa lugha.
Noneho bavuga mu ndimi,
Haikukuwa lugha ya hapa kudunia, lugha ya mbinguni.
ndari ururimi rw'aha ku isi, ururimi rwo mu ijuru.
Amen.
Tuko na nyimbo inasema, neno la Mungu halibadilike, tangu mwanzo halibadilike, hata mwisho halitabadilika, milele hata na milele.
Dufise indirimbo ivuga ngo ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka, ngo guhera kera ntabwo rihinduka, kugera ku herezo ntabwo rizahinduka, akaramata n'akaramata.
Amen.
Unaona?
Murareba
Neno la Mungu, hilo neno ni lugha ya mbinguni.
ngo ijambo, iyo jambo ni rwo rurimi rwo mu ijuru.
Hii neno njo lugha ya mbinguni, njo yenyewe banasemaka.
Hallelujah.
Habasemake ingine lugha, haiko Kifaransa, haiko Kiingereza, sijue lugha yenye itakuwaka kule, lakini lugha yenye iko kule ni lugha ya mbinguni
Ntabwo bavuga urundi rurimi, ntabwo ari Igifaransa, ntabwo ari Icyongereza, sinzi ururimi ruzabemo, ariko ururimi ruriyo ni ururimi rwo mu ijuru, ni ururimi Ntabwo ari urwa isi, uru ni urw'abantu.
yenye haiko ya huku kudunia Hii ni ya watu. Hii ni ya watu zenye tunasemaka Kiingereza, Kiswahili, Kinyarwanda, Kirundi.
Ni indimi z'abantu tuvuga Icyongereza, Igiswahili, Ikinyarwanda, Ikirundi.
Hii ni ya watu.
Ni iby'abantu.
Lakini kule tutasemaka lugha ya mbinguni, neno la Mungu.
Ariko iriya tuzavuga ururimi rwo mu ijuru, ijambo ry'Imana.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Ninakuitia asubuhi ya leo,
Nguhamagarira iri mw'iki gitondo cya none,
utafute yule Roho Mtakatifu.
ushake uwo Mwuka Wera.
Amen.
Ule Roho Mtakatifu ni nguvu, njoo mwenye anakupatiaka nguvu za kukuya kuibada.
Uwo Mwuka Wera ni imbaraga, niwe uguhereza imbaraga zo kuza ku itorero.
Amen.
Roho Mtakatifu njoo mwenye anakupendeshaka hata neno,
Mwuka Wera niwe ugukundisha ijambo,
Amen.
njoo mwenye anaachaka hausinzie.
niwe utuma udasinzira.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu njoo mwenye anaachaka wakati unaenda musoko unavaa mzuri, wakati unaenda mkazi unavaa mzuri,
Mwuka Wera niwe utuma igihe ugiye mu isoko ukambara neza, igihe ugiye ku kazi ukambara neza,
Amen.
unajiangalia mzuri kama hakuna kenye kiko kibaya,
ukireba ko nta kibi kikuriho,
kusema watu wasikutamanie
kugira ngo abantu batakwifuza
kwa sababu umevaa mubaya.
ko wambaye nabi.
Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anavifanyaka.
Ni Umwuka Wera ubikora,
Amen.
Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anakufundishaka eti chuki iko mubaya.
ni Umwuka Wera ukwigisha ngo kwangana ni nabi.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Amen.
Tusome jinsi waliendelea sasa
Dusome uko bakomeje
wakati Petro sasa, kwa sababu Biblia inasema
igihe Petero noneho, kuko Bibiliya ivuga ngo
wakati Yesu mbele aende mbinguni
igihe Yesu mbere y'uko azamuka mu ijuru
alipatia mtu fungulo ya kufungua mbinguni,
hari umuntu yahereje urufunguzo rwo gufungura mu ijuru,
Mm. Amen.
lakini Yesu yeye akabakia na funguo ya Hadeze.
ariko we asigarana n'urufunguzo rw'ikuzimu.
Yesu ndio mwenye iko na funguo ya kuzimu ya Hadesi,
Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ikuzimu,
lakini funguo ya mbinguni
ariko urufunguzo rwo mu ijuru
akaipatia mtu moya,
aruhereza umuntu umwe, nawe
naye ni Petro.
Amen.
bamwita Petero.
Akamwambia, kenye utafunga hapa ku dunia,
Aramubwira ngo icyo uzafunga hano ku isi nanjye ng'Imana
na mie Mungu ndakifunga,
Amen.
nzagifunga.
na ukifungua kitu
Niba wafungura ikintu
na mie mbinguni ndakifungua.
no mu ijuru nzagifungura.
Amen. Amen.
Wapendwa, imani ama Roho Mtakatifu
Bakundwa, kwizera nangwa Umwuka Wera akwereka icyo,
anakuoneshaka ile, anakuoneshaka tu, anakuoneshaka
Amen.
akwereka nangwa
kwenye kweli ya Mungu iko.
Amen.
akakuyobora aho ukuri kw'Imana kuri.
Lakini shetani anakuyaka
Ariko Satani arazaga kuniga, akaniga ijambo ry'Imana, akariviringa, akavuga
kunyonga neno la Mungu, analiviringisha, anasema jinsi alidanganyaka Eva.
nguko yabeshe Eva.
Mungu wetu atusaidie.
Imana yacu idufashe.
Tusome katika Matendo
Dusome mu Byakozwe n'Intumwa 2
2:3-7 na 4 na 2.
3 na 7 na 2 na 4.
Wakati sasa wamepata Roho Mtakatifu,
Igihe noneho babonye Umwuka Wera,
juu Yesu alikuwa amewaambia msifanye chochote kama Roho Mtakatifu hayawajia,
kuko Yesu yari yarababwiye mwe kuzakora ikintu Umwuka Wera atarabazaho.
Amen.
lakini akasema mtapata nguvu wakati Roho Mtakatifu atawajia.
Ariko aravuga ngo igihe Umwuka Wera azaza muzabona imbaraga.
Tusome katika 37.
Dusome 37.
Waliposikia haya tusome kwanza, tuanzie hapa kwa 3:6.
Dusome kwanza, dutangirire kuri 36.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo muliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mtu, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la zambi zenu, nanyi mutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamujie.
Amen.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Bwana wetu apewe sifa sana.
Imana yacu yahabwa icyubahiro cyane.
Amen.
Hapa
Hano Bibiliya iratubwira ngo
Biblia inatuambia eti hapa kwa mstari wa 16
hano ku murongo wa 36 ngo bimenyekane mu nzu ya Isirayeli yose,
eti julikane mu nyumba ya Israeli yote, kwa sababu hakuna wengine wenyewe waliuaka Yesu, ni Waisraeli.
nta bandi bishe Yesu ni Abayisiraheli.
Ni Waisraeli wenyewe walikuwa wanasimama wa msimamo mkali
Ni Abayisiraheli nibo bari bahagaze, bari bafite guhagarara gukarisha
kwa ajili ya sheria. Yesu alikuwa akivunja, akiwaambia ile sheria haiwezi waokoa.
kubera amategeko, kuko Yesu yaje ari kubabwira ngo ayo mategeko ntabwo yabakiza.
Ndio maana ule kijana mtajiri alikuwa ameheshimu sheria zote, lakini akaona hatapata, hana uzima wa milele.
Nicyo gituma wa musore w'umukire yari yarashize mu bikorwa amategeko yose, ariko areba adafise ubugingo buhoraho, aravuga ngo: "Yesu, nkora iki kugira mbone ubugingo buhoraho?"
Akasema, Yesu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Sasa hapa napo
Noneho hano naho
akasema ijulikane
aravuga ngo bimenyekane
katika Waisraeli kama yule mliyemsulubisha Yesu
mu Bayisiraheli wa wundi mwabambye ari we Yesu
iko hai.
noneho ni muzima.
Amen.
Unaona?
Murareba?
Kisha hapo chini akasema Petro alikuwa na mafasiria sasa,
Noneho aho hepfo aravuga Petro niwe wabasobanuriraga noneho,
kwa sababu alikuwa na woga, walikuwa na woga.
kuko bagira baze bafise ubwoba.
Ile njo wakati balianza kaua mitume.
N'icyo gihe batangiye kwica intumwa.
Walikuwa wanawaogopa mitume, walikuwa wanaogopa wa Israeli kusema mtu mwenyewe anasema juu ya Yesu anamuua.
Batinyaga Abayisiraheli kuko umuntu wavugaga ku byerekeranye na Yesu baramwicaga.
Sasa juu walikuwa wanasema je, Yesu alikuwa anajimaanisha kama ni Mungu.
Bavuga ko Yesu ari kwigeranya n'Imana,
So bakamakatala sana.
noneho barabanga cyane.
Akasema bale wanafunzi bake mubatafute mubauwe.
Aravuga ngo abo bigishwa be mubashake mubice, kugira ngo ayo magambo yo kuvuga ngo
Kusema ile maneno ya kusema Yesu ndio mwenye mwana wa Mungu na tena nje Mungu bisijulikane, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Yehova.
Yesu niwe mwana w'Imana, ngo tena niwe Mana, bye kumenyekana kuko tuzi Imana yacu ni Yehova.
Amen.
Sasa hapa chini anasema
Noneho aha hepfo aravuga ngo
waliposikia wenyewe walikuwa pale, sasa walikuwa watu wengi
noneho abari aho ngo bari abantu benshi bumvishe indimi zitandukanye,
wa lugha mingi, wa mataifa mingi. Sasa waliposikia maneno hayo ikawachoma mioyoni mwao.
noneho bumvishe ayo magambo abakora ku mutima, ku mitima yabo.
Neno la Mungu lisigusake mkichwa yako ndugu yangu.
Ijambo ry'Imana rye kuzakora mu mutwe gwawe, mwene data.
Usiwazie juu ya neno la Mungu, lakini neno la Mungu ni kuliamini.
We gutekereza ku ijambo ry'Imana, ariko ijambo ry'Imana ni ukuryizera.
Amen.
Kuko benye neno la Mungu linakuyaka linagonga mkichwa.
Hari abo ijambo ry'Imana rizaga rikagonga mu mutwe.
Kichwa mkichwa ni akili tu ya kidunia, hakuna vingine.
Mu mutwe hakaba ubwenge bw'isi, nta bindi bintu.
Lakini ukipokea Yesu muroho yako
Ariko wakiriye Yesu mu mutima wawe, ubona ubuzima buhoraho.
unapata uzima wa milele. Bwana pewe sifa sana.
Imana yacu yahabwa icyubahiro cyane.
Sasa waliposikia maneno hayo ikawachoma roho zao.
Noneho bumvishe ayo magambo, ibakora ku mitima yabo.
Roho Mtakatifu kama nakuya mbele zako, kama nakuya kwako,
Igihe Umwuka Wera akuje, aje imbere yawe, aje iwawe,
kama nakuya kwako, Atakuonesha
Azakwereka,
kama hivi ni haiko mzuri, atakuchoma roho,
azakwereka, azawukora ku mutima akwereke ibi ntabwo ari byiza.
kisha utaregrete, utajuta vyenye ulifanyaka.
Noneho uzababara, uzababara ibyo wakoze.
Roho Mtakatifu wakati anakuingia ndani, anaacha kunajutia makosa yako.
Umwuka Wera iyo akwinjiyemo atuma ubabara ku byo wacumuyeho.
Amen.
Juu ya nini watu kwa leo habajuti yake makosa?
Kubera iki abantu iyi minsi batibaza ku byo bacumuyeho?
Kwa sababu Roho Mtakatifu haiko ndani mwao.
Umwuka Wera ntabwo ari muri bo, ndababwira ukuri.
Nawaambia kweli, Roho Mtakatifu kama iko ndani yako, ataacha unajutia makosa yako,
Umwuka Wera ari muri wowe
Mm.
unamwendea Yesu, namwambia Yesu nisamehe.
azatuma wihana ibyo wacumuye ku Mana, ukavuga ngo Yesu mbabarira.
Kama uko na Roho Mtakatifu.
Niba waba ufise Umwuka Wera.
Roho Mtakatifu ni jije mwenye anakuyaka kukujije,
Umwuka Wera,
Amen.
Umwuka Wera ni umucamanza uza kuguca imanza.
anakuyaka kukujije kama haumwamini Yesu utaangamia.
Aza kuguca imanza akubwira utizeye Yesu uzarimbuka.
Ndiyo. Amen.
Kama naingia mwako kila fasi kwenye unaenda,
Akwinjiyemo hose wagenda,
kama unaona vibaya atakwambia geuza macho yako.
urebye ibibi azakubwira ngo hindura amaso yawe.
Kama unaona
Amen.
Niba ubonye sinzi umuntu ukubwiye ibibi, azakubwira
sijue mtu mwenyewe amekwambia vibaya, atakwambia funga kinywa chako, usimjibie, jiendee.
funga akanwa kawe we kumusubiza, igendera.
Ni Roho Mtakatifu.
Ni Umwuka Wera.
Amen.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema atawaongoza katika kweli yote.
Umwuka Wera, Bibiliya yavuze azabayobora mu kuri kose.
Amen.
Me bongo
Ariko kubesha,
kubya bongo Roho Mtakatifu haiko kule.
ku byo kubesha Umwuka Wera ntabwo arimo.
Sasa hapa wenye walisikia hiyo,
Noneho hano abumvisha ibyo,
wenye Roho Mtakatifu iligusa,
abo Umwuka Wera wakozeho, baraje baravuga ngo dukore iki bakundwa?
walikuya wakasema tufanye namna gani wapendwa? Alama ya kusema kuona ginzi kama Roho Mtakatifu amefika kwako
Ikimenyetso cyerekana ko Umwuka Wera yakujemo
ni kwamba utasema nifanye nini niweze kuokoka?
Amen.
bizamenyekana uvuga ngo ngore iki kugira ngizwe.
Na wakati banakupatia njia eti amini na ubatizwe,
Noneho igihe bakwereka inzira ngo izera no kubatizwa,
na wewe unabitika.
nawe ukabyemera.
Biblia inasema katika Yohana 3:16,
Bibiliya iravuze ngo muri Yohane 3:16
mwenye amemwamini ameokoka, iko na uzima wa milele,
ngo umwizeye arakizwe,
Amen.
ana uzima wa milele,
afise ubugingo buhoraho,
hata ingia mhukumu.
ntabwo azaja mu rubanza.
Wapendwa, lakini Biblia inasema mwenye hamwamini ameisha kuhukumiwa.
Bakundwa, ariko Bibiliya iravuze utamwizera acizweho urubanza.
Amen.
Njo vyenye mimi nawaambia
Nibyo ndi kubabwira
wapendwa, kama unapenda kusema wende mbinguni, tayarisha mbingu yako leo.
bakundwa, niba ushaka kujya mu ijuru, tegura ijuru ryawe none.
Amen.
Jinsi uko leo, jinsi niwaambia, hakuna tofauti ya kesho.
Uko umeze none ntabwo bitandukanye n'ejo.
Amen.
Kama uko mpingaji wa neno,
Niba upinga, uri umupinzani w'ijambo,
kesho utakuwa tu, wakati utatoka mumwili utakuwa mpingaji wa neno.
ejo ntuzava mu mubiri, uzaba umupinzani w'ijambo.
Lakini wakati unasikia neno linakugusa leo, unaregrete kumakosa yako, unaregrete kumazambi kuzambi yako, na neno pia litakuongoza kusema ukuye kwa Yesu,
Ariko igihe wumvishe ijambo noneho ukicuza ku byaha byawe, n'ijambo rizakuyobora kugira ngo uze kwa Yesu, rizakuyobora ku jambo.
litakuongoza tu kuneno.
Amen.
Neno halitakuongoza fasi ingine.
Ijambo ntabwo rizakuyobora ahandi hantu.
Neno haliwezi kukuongoza mu madini.
Ijambo ntabwo ryakuyobora mu madini.
Neno haliwezi kuongoza kwa Katolika, se wende uombe masanamu.
Ijambo ntabwo ryakuyobora mu makatolika ngo ugende aramye ibishushanyo, oya.
No, no, no. Neno halitaweza kwambia seme wende no, no.
Ijambo ntabwo yakubwira ngo genda, oya.
Itakuongoza tu kuneno.
Rizakuyobora gusa ku jambo.
Na hapa Petro alipowaambia tubuni kila moja wenu
Na hano Petro ababwiye ngo buri muntu wese yihane, abatizwe mu izina rya Yesu
abatizwe mjina la Yesu Kristo,
Amen.
Kristo,
mupokee Kusamehewa zambi zenu.
Kandi kugira ngo mwakire kubabarirwa ibyaha byanyu.
Kama hauyabatiziwa, kama huyaamini na kutubu na kubatizwa,
Utarakabatizwa, utarakizera no kwihana no kubatizwa,
zambi zako zingali pale.
ibyaha byawe bicara aho.
Mwenye ananifuata online na nyinyi mnaonifuata, mjue ya kuwa mwenye haya amini na kubatizwa,
Uri kunkurikirana online, namwe muri kunkurikira, mumenye ko utarakizera no kubatizwa,
zambi zake bingali mpaka leo.
ibyaha bye bicyahari nanone.
Na kama nakufa,
Nubwo yapfa,
kuzimi na mungosha
ikuzimu haramurindiriye
na japa nakuyaka mkanisa.
kandi aza kumutorero.
Mimi nawaambia kusema ukimbie kifo ya kuzimu
Ndi kubabwira kugira ngo wiruke urupfu rw'ikuzimu
ni kwenda unaamini jinsi maandiko inasema.
ni ukugenda ukizera nk'uko ibyanditswe bivuga.
Amen.
Na tena hata kwa leo unaamini, unasema ninaamini Yesu kama ni Mwokozi wangu, alikufa juu ya dhambi zangu.
None wizeye ukavuga ngo
Ninaamini kwamba Yesu alikufa juu ya dhambi zangu,
nizeye ko Yesu yapfuye kubw'ibyaha byanjye,
na tena ninakubali kubatizwa, na tubu dhambi zangu.
kandi ndemeye kubatizwa, ndihanye ibyaha byanje.
Na pale pale hata kifi na kuina kuparura mudakika.
Ako kanya nubwo urupfu rwaza rukakujyana madakika, nubwo wari umwicanyi, wari usambanaga, wari utukanaga,
Na japo likuwaka muuaji, ulikuwa musherati, siwe mtukanaji, pale unaingia mbinguni, hakuna ingine.
aho ujya mu ijuru nta bindi.
Amen.
Lakini nawaambia hatunafika mukanisa, hauya patia Yesu maisha yako, hauya muamini, hauya tubu zambi zako na kubatizwa mjina la Yesu Kristo,
Ariko ndababwiye, nubwo wagera mu itorero utarahereza Yesu ubuzima bwawe, ntabwo uramwizera, ntabwo urihana ibyaha byawe no kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo,
hakuna wokovu kwako.
ndagakiza kuri wowe.
Wokovu ni mjina la Yesu Kristo. Hawa wapendwa wenyewe waliitika Petro alipofungula ile mulango ya mbinguni,
Agakiza ni mu izina rya Yesu Kristo. Aba bakundwa bemeye, Petero afunguye urwo rugi rwo mu ijuru aravuga ngo mwihane, buri muntu
akasema tubuni, kila moja abatizwe mjina la Yesu Kristo mupate masameheo ya zambi zenu,
abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, mubone kubabarirwa ibyaha byanyu,
na nyie mutapata Roho Mtakatifu.
namwe muzabona Umwuka Wera.
Akafungula mbinguni, mbinguni wakaitika,
None arafungura mu ijuru baremera,
Amen.
na wenye waliamini pale pale, na hata alikufa
n'abizeye ako kanya, niba yagapfuye ako kanya
pale pale aliingia mbinguni.
Amen.
Njo walikuwa ile wakati sasa waliwawinda,
yagiye mu ijuru. Icyo gihe noneho barabashakishaga, ariko Umwuka Wera yarabinjiyemo.
lakini Roho Mtakatifu alikuwa ameisha waingia. Juu Roho Mtakatifu akikuingia ndani anakuonesha hii mwili haiko kitu,
Igihe Umwuka Wera akwinjiyemo akwereka uyu mubiri ntabwo ari ikintu,
Ndiyo.
na tena natia anestesi kwa hii mwili.
noneho agashyiramo iyo bita
Amen.
Kama wanataka kukuua wanakutana huko sawa, wanasikia donc ni saa ginzu lishaka kufa zamani,
anestesi. Niba benda kukwica bagasanga umeze nk'umuntu wipfiriye kera.
banakutana deja ni sawa ginzi Andrea alisemaka
Ni nguko Andrea yavuze
eti hii siku ya kufa kwangu nilikuwa naingojea siku mingi sana.
ngo uyu umunsi wo gupfa kwanje nari narayirindiriye iminsi myinshi cyane, bari bari kumwica.
Walikuwa walamuua. Anashuhudia wanafunzi wake mkuwe imara kwa imani,
Ahamiriza abigishwa be ngo muzahagarare
Amen.
musikatalake kumwamini Yesu.
kwizera, we kuzanga kwizera Yesu.
Na kama na wewe ungali mwa hii sale hauyamwamini Yesu, utafute mapema, hauyue siku ni gani.
Niba wari mw'iki cyumba utarakwizera Yesu, umushake hakiriho.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe.
Roho Mtakatifu ni alama
Umwuka Wera ni ikimenyetso
inatutenga na wengine.
kidutandukanya n'abandi.
Mivalio yetu, misemeo yetu, michanuo yetu,
Kwambara kwacu, kuvuga kwacu, uko tugira
kutunza nywele zetu ginzi iko, ginzi tuko, tabia zetu iko tofauti na dunia.
ukuntu tugira imisatsi yacu, imico yacu yose itandukana n'ab'isi.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio mwenyewe anavifanyaka.
Umwuka Wera ni we ubikora.
Ndiyo.
Kama wengine wanapendaka
Amen.
Niba abandi bashaka amapantaro sinzi ameze ute,
masuruali angali sio hali gani, wa vijana wa leo wanapendaka masuruali zenye zinakatika hapa kumagoti
abasore b'iyi minsi bashakaga amapantaro acibweho aha ku mavi.
ya kukati.
Sisi hatuamini ile.
Twe ntabwo ibyo tubyizera.
Amen.
Ule ni bale ni wa dunia.
Bariya ni ab'isi.
Kijana wetu anavaa kujikonforme, kuvala mzuri sana mtoto ya Mungu.
Amen.
Umusore wacu ashobora
Amen.
Msichana wetu avale mavazi yenye namuficha.
kugenda. Umukobwa wacu yambara imyambaro imumezeho neza.
Amen.
Mwanamke avale mavazi ya kumuficha.
Umugore yambare imyambaro imuhisha.
Haiko wakati unakutana sawa aba ba dunia,
Ntabwo ari akanya ugasanga ababisi
maziwa yote iko nje.
ngo amabere yose ari hanze.
That's very shame.
Ibyo bitera isoni.
Anajidai kama ni Mkristo.
Akavuga ngo ni umukristo, ukabona no mu itorero bari kurunga, ukabona umugore amabere yose ari hanze, umugongo uri hanze.
Unaona tamu kanisa bako banalunga, unaona mwanamke alisha maziwa yote iko wazi, mgongo yote iko wazi. Oh. Bongo ile ni dunia.
Oya, ni ukubeshya. Iyo ni isi.
Amen.
Mkristo havalake vile, anavala mavazi ya kumuficha.
Umukristo ntabwo yambara ibyo, yambara imyambaro imuhisha.
Amen.
Njo ginzi Biblia inasema, haiko mie.
Niko Bibiliya ivuga, ntabwo ari nje.
Na siku moya kama anahatubu,
N'umunsi umwe atihanye,
siku moya tabionaka.
umunsi umwe azabireba.
Nawambia wapendwa, vyenye tunafanya hivi vyenye tuko tunasema, siku moya vitaonaka kuwa realities.
Ndababwira ko bakundwa, ibi byo turi kuvuga, umunsi umwe muzabona ari ukuri.
Mkimbilie kwa Yesu upate
Amina.
Muhungire kwa Yesu ubone Umwuka
Roho Mtakatifu.
Amen.
Wera.
Roho Mtakatifu ni kiongozi.
Umwuka Wera ni umuyobozi.
Biblia inasema atawaongoza katika kweli yote.
Bibiliya iravuga azabayobora mu kuri kose.
Roho Mtakatifu ni kiongozi.
Umwuka Wera ni umuyobozi.
Mimi naonaka wanaume sio nilionaka sio wapi gani, mwanamke anaona anakamata nani kufuli,
Mbona abagabo sinzi igihe nabonye. Noneho umugore agafata ingufuri,
alikamata kufuli akatia kupantalo ya mwanamke ya bwana yake, eti unaweza kusherati kwenye unaweza enda.
yafashe ingufuri noneho ashyira ku pantaro y'umugabo we ngo aho wagenda wagasambana.
Sasa ngoja nitie kufuli, hii kufuli na fungulo niiweke.
Noneho reka nze nshyireho ingufuri n'urufunguzo ndarubika.
Mie mwanamke kusema usisherati, haiko ile, si haiko ile.
Nje mugore kugira utazasambana, ngo ntabwo ari
Mm.
Roho Mtakatifu njo kiongozi wetu.
Umwuka Wera ni we utuyobora.
Amen.
Hawezi angalia useme mwanamke yangu kwenye naendaka wanaume dimba na mgusaka, ngoja nitie fulani nani mtu wa kumchunguza.
Ntabwo wavuga ngo umugore wanjye agenda abagabo bose baba bamureba, reka nze nshyireho umuntu uzaje uramureba.
No, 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 no.
Oya.
Kiongozi wetu, mchunguzi wetu ni Roho Mtakatifu.
Ngo twe umuntu utugenzura, twe umuntu utuyobora ni
Amen.
Roho Mtakatifu ni, kama hana Roho Mtakatifu,
Umwuka Wera. Umwuka we adafite Umwuka Wera,
wanaume wamuguse, basimuguse, atabijibiaka mbele ya Mungu.
abagabo bamukoraho batamukoraho,
Amen.
Atabijibiaka zabisubiza mbele wa Imana.
azabisubiza imbere y'Imana.
No, no.
Murareba,
Hata Mkristo anaweza enda kuzimu,
nubwo umukristo yagenda ikuzimu,
atakuwa Mkristo
azaba umukristo
kamilifu.
uhagaze.
Hata Mkristo namutia pembeni ya mademo za kuzimu, kila siku mademo ziko pembeni yake, atakuwa Mkristo tu,
Niba nubwo umukristo wamushyiraho iruhande rwe
Amen.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiongozi wake.
amadayimoni, azaba umukristo, ko Umwuka Wera ari we umuyobozi wiwe.
Amen. Amen.
Lakini mwenye hana Roho Mtakatifu hatuna mubeba mbinguni,
Ariko udafite Umwuka Wera, nubwo wamujana mu ijuru,
atatamania tena kuisha maisha mabaya,
azifuza tena,
Mm.
kuishi maisha mabaya.
Mm.
azifuza tena kubaho mu buzima bubi.
Juu ya nini Mungu anapaswa kututakasa mbele tuende mbinguni?
Nicyo gituma Imana ishobora kutweza kugira yuko tuja mu ijuru,
Kwa sababu kule mbinguni kuko watakatifu.
ko iriya mu ijuru hari abera.
Amen.
Kama Mungu hakutakase tamaa na usherati, tamaa,
Imana itakwejeje gusambana nangwa kwifuza,
utaona babiana bakule bazuri bamusika bakule,
uzabona ba basore baririya abakobwa beza.
utaanza tamani, oh, kale kako mzuri ndi,
Kariya gakobwa ni keza di,
oh, kale kakiana kako uze kangenioa ta kale kabisa kanezi minezi kao juu kule hakuna tamaa.
kariya gasore ni keza kansohoza, kariya gakobwa ntabwo iriya ndakwifuza birimo.
Mungu anapaswa kututakasa vile vyote.
Imana ishobora kutweza ibyo byose.
Amen.
Kama ni mwizi, kama ni aina gani, juu kule mbinguni kuko dhahabu, usiitamani yake.
Niba ari ubujura, niba ari sinzi ibiki, iriya mu ijuru hari amazahabu, we kuzayifuza
Useme se kweli bomole hii oro, kisha nie ndatafuta fasi ya kwenye mimi nezienda iuza uzisha di.
ukavuga ngo reka nze mbomore iyo, noneho ndareba ahantu ho nayigurisha di.
Oh. Hii oro unaona, oh, hii ni dhahabu, hii ni diama.
Iyo urareba iyi ni zahabu, iyi ni diyama, reba
Muone manake mimi nataka jua juu Mungu haya kutakasa ile bwizi, unatafuta kusema ukamate uibe.
nenda ko Imana itaraka kweza ubwo bujura, bashaka ngo wibe.
Mbinguni hakufike bamwizi.
Mu ijuru ndabajura bazagerayo.
Ndio maana unapaswa kutakasika, Roho Mtakatifu afike ndani yako,
Nicyo gituma ushobora kwezwa, Mwuka Wera agere muri wowe, akuremo ibyo byose.
aondoe vile vyote. Roho Mtakatifu ni kiongozi, anakutakasa, anakusemeaka.
Mwuka Wera ni umuyobozi, arakweza,
Tutaviona kesho,
niwe ukuvugira. Tuzabireba ejo,
tutaona jinsi Roho Mtakatifu ni mtetezi.
tuzareba ko Umwuka Wera niwe utuvugiraga.
Kama unamwendea yako mzuri, unaheshimu vyenye na kuongoza, njo mwenye anakuteteaka.
Umugendeye neza, ukubaha ibyo akujyanamo, niwe ukuvugira.
Wakati watu wanakusumbua, kama wanakujaribia mbinguni, inakuwa saba bameishokoza,
Igihe abantu bagusumbuye mu ijuru baba bamera nk'abayicokoje,
intervention inakuwa.
ako kanya ukabona ubufasha bw'ejo.
Roho Mtakatifu njo mwenye anasimamaka, njo avoka,
Umwuka Wera niwe uhagararaga, niwe utuvugira,
njo mwenye tena mfariji.
tena niwe uduhumuriza.
Wakati unafika mushida,
Igihe ugeze mu ngorane,
hakuna watu kudunia wenye wanaweza kufariji sawa Mungu.
ndabantu ku isi baguhumuriza ngo Imana.
Kama Mungu anakufariji, unasikia roho yako inatulizana.
Imana iguhumurije, wumvaga umutima wawe utuje.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Asubuhi ya leo ninakuitia kusema umupokee Roho Mtakatifu.
Mw'iki gitondo cy'umunsi ndaguhamagariye kugira ngo wakire Umwuka Wera.
Roho Mtakatifu ukimupokea mu maisha yako,
Umwuka Wera ntuzamwakira mu buzima bwawe,
hautakosewa na kitu chochote.
nta kintu uzabura.
Unaweza kosa mali,
Wabura ubukire,
unaweza kosa na manguo,
wabura n'imyambaro,
na chakula unaweza ikosa sawa Lazaro, lakini uko na hazina, kuko banke yako yenye iko mbinguni, iko ndani inayala.
n'ibiryo wabibura nga Lazaro. Ariko ufite ikigega, ufite banki yawe iri mu ijuru iruzuye.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe.
Utafute vile ili hivi vinataka angamia,
Ushaka ibyo bino byenda kurimbuka, ariko ushaka iyo icyo kigega kimeze neza, aho umuntu atakwiba.
lakini utafute ile hazina yenye iko mzuri, yenye mwanadamu haweze kukuiba. Hapa wanaweza kuiba pesa, wanaweza kunyang'anya na nyumba yako.
Hano bakwiba amafaranga, bakwaka n'inzu yawe.
Hamuonake wenye gouvernement inanyang'anya manyumba zao,
Ntabwo murebaga abo guverinoma yakaga amazu yabo,
inabanyang'anya na manyumba na nani na magari zao.
ikabaka amamodoka yabo?
Kama walikuwa watajiri wanakuwa maskini,
Niba bari abakire bakaba abakene,
lakini kule hakuna mwenye na kunyang'anya nayo.
iriya nta muntu uzakwaka.
Ni banke yako kule, hakuna wa kunyang'anya.
Ni banki yawe, nta muntu uzakwaka.
Mungu wetu atusaidie sana, akupatie ile Roho Mtakatifu, ile njo hazina kubwa yenye mimi naweza kukuhitajia asubuhi ya leo.
Mana yacu idufashe cyane, iguhereze uwo Mwuka Wera. Icyo ni cyo kigega gikuru nakwifuriza mu gitondo.
Watoto wapendwa, wadada, wa ndugu zangu, Roho Mtakatifu namuhitajia kila mmoja wenu,
Bana bakundwa, bashiki, bene data, Mwuka Wera mwifuriza buri muntu wese wanyu, abafashe.
awasaidie. Biblia inasema atawaongoza katika kweli yote, na mimi ninamhitaji wakati wowote.
Bibiliya iravuga azabayobora mu kuri kose. Nanjye ndamwifuza buri kanya.
Kama mimi namkosa naweza anguka.
Niba mubuze nagwa.
Mungu, Roho Mtakatifu akikuongoza,
Imana Umwuka Wera nazakuyobora,
papa, hivi vyote vya dunia utaona niko uchafu, iko sijue ndio namna gani,
ibi byose by'isi uzabona ari umwanda. Sinzi uko nabivuga
sawa kuliko kupokea utajiri wa Yesu,
kugira ngo
zaidi ya utajiri wa Yesu.
biruta ubukire bwa Yesu.
Wengine Walipenda mali, walipenda utajiri wa dunia, walipenda raha ya dunia.
Abandi bakunze ubukire, bakunze ubukire bw'isi, bakunze ibyishimo by'isi.
Oh, muone jinsi raha ya dunia kwa leo imekuwa matata.
Noreba uko ibyishimo bimeze by'isi.
Kwa leo raha ya dunia
Uyu munsi ibyishimo by'isi ku bagore, ku bana, ku bagabo, ibyishimo by'isi oh, biraryoshe cyane.
kwa wanawake, kwa watoto, kwa wanaume, raha ya dunia oh, iko butamu sana. Mnajua sababu gani?
Murabizi kubera iki?
Ni mkate yenye imepakaliwa sumu.
N'umugati basizeho isumu,
Unazania ni mkate mzima, kumbi ni sumu.
ukagira ngo ni umugati muzima, kumbe ari isumu, ari uburozi.
Angalisho, dunia imepakaliwa, utamu yake ni sumu.
Urimenye uburyohe bw'isi ni isumu.
Mungu awasaidie tukimbie dunia wapendwa,
Imana ibafashe
Amen.
na iwahitajia asubuhi ya leo mjina la Yesu Kristo.
duhunge isi bakundwa, kandi nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu awabariki.
Imana ibahire,
Amen.
Mumupende Yesu.
mukunde Yesu.
Amen.
Hii dunia iko kumwisho.
Iyi si igeze ku iherezo, ugeze mu bitaro, ugeze mu kazi, aho hose wagera sinzi bimeze gute.
Ukifika mahospitalini, ukifika kazini, ufike wapi, sijue hali gani. Alama za kurudia kwa Yesu ziko zinaonesha.
Ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu biri kwerekana.
Ukiona maguvernema kwa leo, makudeta, siyuwe mapigano,
Urebye muri guverinoma aka kanya ibyo bari kwifatamo,
makudeta, uongozi kubadilika, makudeta tu useme makudeta.
kudeta uko babivuga
Kila nafasi mainchi watu kupenda utawala.
hose, abantu bagakunda kuyobora.
Ukiona jinsi watu wako wanapenda utawala, oh, wapendwa, inakuonesha jinsi hali iko.
Urebye ukuntu abantu bakunda kuyobora, bakundwa, bikakwereka ukuntu ibintu bimeze.
Ukiona jinsi wingi wa watu uko kulimwengu,
Urebye ukuntu abantu ari benshi mu isi,
inaweza kuonesha jinsi Yesu alisema jinsi watu watakuwa wengi kudunia.
byakwereka nk'uko Yesu yabivuze ko abantu bazaba benshi ku isi.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Alama zote za kuza kwa Yesu zimeisha enea.
Imana idufashe. Ibimenyetso byose byo kuza kwa Yesu byashitse.
Amen.
Yenye tunangojea ni ile tu sauti yake,
Cyo turindiriye ni ryajwi rye,
Amen.
ile parapanda tu, ile parapanda
Amen.
ryajwi rye imbanda
imbanda, ile parapanda ikilia,
ya mbanda nizarira, uzaba urihe?
utakuwa wapi? Nitakuwa wapi?
Nzaba he?
Kuwa Roho Mtakatifu. Mwenye hana Roho Mtakatifu hatapanda mapendo.
Udafite umwuka wera ntabwo azazamuka.
Nakwambia, njoo pasiporo,
Niyo
Amen.
njoo pasiporo yenye itakuruhusu kuingia mbinguni.
pasiporo izatuma uja mu ijuru.
Amina.
Mwa ile ndege ya kwenda mbinguni benye batayendamo bako na pasiporo moya tu
Niyo ndege ija mu ijuru, aba bazinjiramo bafite pasiporo imwe
na lugha moya tu,
Amen.
n'ururimi rumwe,
ni neno la Mungu, lugha moya, pasiporo yabo ni Roho Mtakatifu.
ni ijambo ry'Imana na pasiporo yabo ni Umwuka Wera.
Nabahitajia ile asubuhi ya leo,
Ibyo nibyo mbifuriza mu iki gitondo,
Amen.
na mimi nikijihitajia ile, nikihitajia na hao wenyewe wanatufuata online,
nanjye mbyifuriza n'aba badukurikirana online nabo babyifuriza.
Amen.
kama wanaweza kusikia neno la Mungu jinsi ninavyosema, wanairudilia.
Nimba bashobora kumva ijambo ry'Imana nk'uko ribivuga tena bakaryumva.
Namupenda, namupenda Yesu, kwani alinipenda mbele, akanipa wokovu wake kwa mti wa Kalvari. Oh, Jina la Yesu Kristo.
Nanjye mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa upendo.
Amen.
Turagushimiye Mana kubw'urukundo.
Asante Seigneur, juu tunamaliza kusikia
Ndiyo.
Urakoze Data uko twumvishe
uko nasema kupitia mtumishi wako.
uri kuvuga mu mukozi wawe, uri kuvugira mu mukozi
Amen.
Na Biblia inasema
na Bibiliya iravuze ngo
se kanisa isikie chenye unaiambia.
itorero ryumve ibyo uribwiye.
Amen.
Seigneur, tunasikia.
Data, natwe twumvishe,
Acha neno iende ndani ya nafsi zetu,
reka ijambo rijye mu bugingo
Amena.
Amen.
bwacu,
tuwezeshe tupate kuishi.
udushoboze kuritura.
Seigneur, tusichokee bure.
Data, tutaruhira ubusa,
Oh Baba, mais tupate vraiment bénéfice kupitia hii neno.
ariko tubone turiboneremo,
Amen.
Tuwezeshe pote kwenye tutaweza kuwa tukue wa Kristo.
tushoboze hose twaba tuba
Amen.
Amen.
abakristo
Amen.
Kunyumba, kukazi,
mu mazu, mu kazi,
Amen.
munjia, masomo na kwengine na kwengine Baba, tukue wa Kristo Baba.
mu nzira, mu masomo n'ahandi n'ahandi. Data, tube abakristo,
Amen.
Maisha yetu Baba yangazie wengine.
ubuzima bwacu bumurikira abandi.
Tumesikia ule daktari mwenye alikuwa na ona ginzi daktari njo maisha ya bien
Twumvishe wa mudogiteri yabonaga ko dogiteri nibwo buzima bwiza n'ibindi n'ibindi, ariko igihe yageze harya hepfo yabonye ko kwizera Imana ari byo byiza.
na vingine na vingine. Me wakati alifika kule China naona kumbe kutumainia Bwana njo ya maana. Wewe unajua hapa kumenyana Roho Mtakatifu.
Amen.
Wowe ni wowe uzi ko hano hari ufite umwuka wera n'utawufite.
Baba ubatize Seigneur.
Amen.
Data, ubatize
Ginzi pale Pentecost
nka hariya Pentekoste
ulibashushiaka bote.
Amen.
bose wabahereje.
Amen.
Tunakutumainia mu vyote.
Natwe dukwizera muri buri kintu cyose.
Kuko mafamilia sisi kunapitia vya mingi.
Hari imiryango iri kunyura mu buzima
Amen.
Baba wewe njo tunajimujilea kwako.
budakomeye,
Amen.
Amena.
twisunga kuri wowe,
Utusutenir kwa vyote.
udufashe kuri byose,
Utupatie kutembea na wewe.
udufashe kugendana nawe
Ginza Enoch na wengine na wengine walitembea na wewe.
nk'uko wagendanye na Enoki n'abandi.
Utashinda na sie.
Uririrwana natwe,
Maaksida zote utuepushe.
amasida yose uyashyira uruhande rwacu.
Amen.
Baba, utuendelee kutupatia kushinda neno lako.
Data, ukomeze kuduhereza kumvira ijambo ryawe nk'ukuntu bivuze.
Ginzi unasema mu proverbe unaonesha kwamba
Mu migani uravuga yuko
mtoto mwenye hekima anafurahisha wazazi,
Amen.
Amen.
umwana wumvira ababyeyi
anawafurahisha. Na sisi tupatie tukufurahishe.
arabanezeza.
Amen.
Natwe udufashe kukunezeza.
Mimi hatuwezi wezea, utupatie ile nguvu.
Nta kintu twakwishoboza, ariko uduhereza izo mbaraga.
Bariki mame tuhudumia.
Amen.
Uhire watubwirije,
Amen.
Basi endelea kutulinda, kulinda mioyo yetu na kutupatia kuilinda na vyote vile vitaweza kutuzuia.
komeze kuturinda kandi urinde uduteze kure na byose byabashwa
Acha neno basi ibakie ndani yetu.
kutugira nabi. Noneho reka nzere ijambo ribe muri twe.
Amena.
Baba, iwekwe iko bien.
Data, ibe ahantu hari heza
Kwa tutaenda tuimedite.
hose aho turagenda turitekerezeho.
Amen.
Jina la Yesu Kristo, amen.
Mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Data uri mu ijuru hejuru,
asante kwa wakati yenye tumepitisha mbele zako.
urakoze kubw'akanya twashize imbere yawe.
Bariki watoto wako,
Amen.
Uhire abana bawe,
neno lako ulibarikie ndani ya mioyo yetu.
ijambo ryawe urihire mu mitima yacu.
Wewe mfundishaji mzuri,
Wowe mwigisha mwiza,
we mwenye uko na doktora ya kufundisha,
wowe ufite doktora yo kwigisha,
Amen.
ufundishe kila mmoja wetu.
wigishe buri muntu wacu.
Amen.
Kwenye ataenda umfundishe jinsi ilivyo,
Aho aragenda umwigishe ukuntu bimeze,
Amen.
vyenye nilienda mbali wewe uvinyoroshe Baba,
ibyo aho nagiye kure ubishire neza Data,
Amen.
na kwenye nilisema mubaya unisamee Baba.
naho navuze nabi umbabarire Data.
Utubarikie sote, uende na kila mmoja wetu, jamaa zetu zibarikie.
Duhire twese, ugende hamwe na buri muntu wacu, imiryango zacu zihire.
Amen.
Bariki jamaa ya ndugu Dismas
Uhire umuryango wa mwene data Dismas.
wanaporudia nyumbani, Roho Mtakatifu awaongoze
Igihe bagarutse mu rugo, Mwuka Wera abayobore
na awalinde nyumbani, awafundishe vyenye vinastahili vizuri, na sisi vile vile.
kandi abarinde, abigishe ibikomeye. Natwe
Baba yangu, siende mbali nasi.
Data we kuja kure yacu.
Makusanyiko ya kesho tena tunaitia mikononi mwako.
Itoraniro ry'ejo turireka tena mu biganza byawe.
Wewe ndio mwenyewe unaongoza yote.
Ni wowe uyobora byose.
Ubariki watumishi wako ulimwengu mzima.
Uhire abakozi bawe mu si nzima.
Amen.
Ubariki watoto wako ulimwengu mzima.
Uhire abana bawe mu si nzima.
Amen. Amen.
Wenye wako na mashida hapa Baba,
Abafite amashida Data,
uwajibie.
Amen.
Data ubasubize.
Wenye ni wagonjwa uwaponye.
Amen.
Abarwayi ubakize.
Wenye wanahitaji vitu fulani fulani,
Abashaka ibintu runaka runaka, mu izina rya Yesu Kristo ubahereze uko
mjina la Yesu Kristo uwapatie sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
ubishaka.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, watumishi wako wenyewe wako wanahubiri injili huko kudunia mzima, uwabariki na upatie nguvu,
Data wacu n'Imana yacu, abakozi bawe bari kubwiriza ubutumwa mu si nzima,
Amen.
na shetani ashindwe.
ubahire kandi ubahereze imbaraga, na Satani atsinzwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukuwe kwa upande wetu Baba, na
Ube ku ruhande rwacu
Amen.
sisi kwa upendo upande wako.
Data, natwe ku ruhande rwawe.
Asante Baba, kwa maana uko mzuri,
Urakoze Data kuko uri mwiza,
Amen.
utashinda pamoja nasi.
wirirwana natwe.
Amen.
Amen.
Uendelee kutubariki na kutusaidia kwa kila jambo,
Komeze kuduhira no kudufasha kuri buri jambo,
mjina la Yesu Kristo,
mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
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 Basi mubarikiwe,
Noneho muhirwe,
Amen.
amani ya Bwana iwe nanyi, mutashinda na amani ya Bwana mjina la Bwana wetu Yesu Kristo,
amahoro y'Imana abane namwe, murirwana n'amahoro y'Imana mu izina ry'Umwami wacu Yesu
Amen.
amen.
Kristo.